Kwa niaba ya serikali napenda kutoa taarifa kwa umma kwamba mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kwa mwaka 2017 unatarajiwa kufanyika kuanzia kesho tarehe 6 na tarehe 7 mwezi huu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa na Baraza la Mitihani la Tanzania, na jumla ya watahiniwa wanaotarajia kufanya mitihani kuanzia kesho wa darasa la saba ni 917,030, na hao wanatoka katika shule za Tanzania bara 16,581, na maandalizi ya kufanya mitihani hii yamekwisha kamilika, ikiwemo usafirishaji wa mitihani kupeleka kwenye maeneo ya kufanyia mitihani hiyo kwa maana ya shule za msingi, na jumla ya fedha ambazo zimetolewa na serikali kwa ajili ya kazi ya kusimamia na kuratibu zoezi zima la kufanyika kwa mitihani ya darasa la saba kwa mwaka 2017 ni jumla ya shilingi bilioni 29 milioni 474 laki 964 elfu na 600, na fedha hizi zimeshapelekwa kwenye mamlaka za mikoa na serikali za mitaa kwa ajili ya matumizi ya shughuli hiyo. Nichukue nafasi hii kuwaelekeza wahusika wote wa usimamizi kuanzia ngazi ya wizara, mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa, kwa maana ya wilayani, kwenye kata na kwenye vijiji, kuhakikisha kwamba shughuli hii inafanyika kwa amani na utulivu, na fedha, kwa sababu serikali imekwisha zitoa, zitumike kwa shughuli zilizopangwa. Aidha, niwatakie kila la heri wanafunzi wote watakaofanya mitihani hii ya darasa la saba kuanzia siku ya kesho tarehe 6 na tarehe 7, ili waweze kufanya mitihani yao kwa amani na salama. Lakini mwisho niwaombe wazazi na walezi na wadau wote kuhakikisha kwamba tunawaandaa watoto wetu vizuri katika hali ya utulivu ili wakafanye mitihani yao na wapate matokeo kwa kadri walivyojiandaa, na hii itakuwa ni sababu ya msingi ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanafanya mitihani yao vizuri. Kwa hiyo niwatakie kila la heri na asanteni sana. Safari hii serikali imeandaa na kupiga hesabu ya mahitaji yote yaliyohitajika, na fedha hii kiasi cha bilioni 29 milioni 474 laki 964 elfu na 600 zimepelekwa, na matarajio yetu na maagizo yangu kwa wahusika wote ngazi ya wizara, mikoa, wilaya, halmashauri, kuhakikishe kwamba matumizi yanafanyika kwa watu wote wanaotakiwa kulipwa au kwa shughuli zinazotakiwa kulipiwa. Kinyume na hapo, tukisikia ubabaishaji wowote, hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wote watakaofanya mzaha huo. Imekuwa ni tabia ya watu kujifanya wao na wenyewe wanafanya control ambazo hazina maana, kumbe dhamira yenyewe ni kubakisha au kuto kuwalipa waliotakiwa kulipwa, na hivyo baadaye kuibua malalamiko, lakini pia kuanza kuibua madeni kwa serikali. Hili halikubaliki. Safari hii tumetenga fedha yote na imepelekwa, tuhakikishe kwamba wanawalipa. Na agizo hili ni maalum sana kwa marasi ambao ndio accounting officer wa fedha hizi, wahakikishe zinalipwa kwa kila aliyestahili kulipwa kwa kufanya kazi aliyotakiwa kufanya.
La mwisho, kuna baadhi ya wazazi wanawashawishi watoto wao wasifanye vizuri kwenye mitihani yao ya mwisho.
Ndio, kumekuwa kukijitokeza baadhi ya wazazi wachache au walezi wachache sana ambao hawapendi watoto wao wapate masomo ya juu, na hivyo wanaona waishie kiwango hicho hicho cha elimu. Serikali inawekeza fedha nyingi sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inawapa elimu watoto wa Tanzania, na kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila Mtanzania anayo haki ya kujiendeleza na kuendelezwa hadi upeo wa uwezo wake. Inauma na inaumiza kama mtoto mwenye uwezo au Mtanzania mwenye uwezo Anafupishwa uwezo wake asiendelee na masomo kwa upeo wa uwezo wa akili yake eti kwa faida ya mtu fulani. Tukisikia hatua hizi, tukisikia mambo kama haya, hatua kali zitachukuliwa. Na nichukue nafasi hii kuwaagiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na serikali kwa ujumla, mpaka kwa wenye watendaji wa vijiji, wa kata, wasimamie kuhakikisha kwamba watoto wote wanatakiwa kufanya mtihani wanafanya mtihani bila vitisho wala kuvurugwa au kukatishwa tamaa, ili waweze kufaulu vizuri, ili waweze kuwa na maisha yale ambao Mwenyezi Mungu alipanga kulingana na uwezo wao wa akili aliyowapa.